Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tunakumbuka ile kauli ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuizungumza katika moja ya kampeni ambazo aliweza kumfanyia Baba Levo kule Kigoma mjini. Alizungumza kauli moja tata sana ambayo kauli hiyo imewakasirisha sana wasanii wa hapa nchini Tanzania, na alidai kwamba wasanii wa hapa nchini Tanzania hakuna hata mmoja ambaye anampita kimziki, na akatumia kauli ya tofauti, kauli ambayo sio nzuri ya kuwaita wasanii kenge, kwamba kama kuna kenge yoyote ambaye ananiweza kimziki asogee hapa mbele tumuone, au aje hapa tumuone. Sasa ile kauli ilizua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akawa anaizungumzia, lakini pia wasanii wengi sana walionyesha ni kwa namna gani walichukizwa na ile kauli ya msanii Diamond Platnumz. Diamond ni kama vile kajipata alafu anajisahau hivi. Tumeweza kuona msanii Alikiba alizungumzia, tuliweza kuona msanii Mbosso Khan alizungumzia, na wasanii wengine wengi waliweza kuzungumzia. Lakini siku leo msanii Harmonize amemtetea msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kwa kutumia hiyo kauli ya kuita wasanii kenge. Ukiangalia wasanii wengi wamekasirishwa, lakini yeye msanii Harmonize ni kama vile anaonekana hajakasirishwa wala hajaonesha kuonesha hasira zake hata kidogo, kwani anaelewa ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz amekifanya. Kwa sababu ukiangalia katika mafanikio yoyote, mtu ambaye anakupa hasira ya mafanikio ni yule ambaye anakukatisha tamaa. Ukiangalia Diamond Platnumz, ile kauli ambayo aliitumia kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anampita kimziki, basi unaweza kuona itaenda katika mioyo ya wasanii wengi na kuongeza chachu kubwa, na wasanii wataendelea kukua zaidi na zaidi. Siku ya leo msanii Harmonize ameweza kuulizwa kuhusiana na hilo swala kwamba wewe kama msanii Harmonize umeichukuliaje ile kauli ya kwamba msanii Diamond Platnumz kuita wasanii wengine ni kenge, kwamba kama kuna kenge yoyote ambaye ananiweza kimziki asogee hapa mbele. Msanii Harmonize ameweza kujibu na kudai kwamba yeye kama msanii Harmonize anakuambia haoni kosa lolote, anakuambia kila mtu ana uhuru wake wa kuongea anachojisikia. Kitu kingine ambacho Harmonize amezungumza, alisema kwamba Diamond Platnumz alizungumza pale jukwaani kwamba kama kuna kenge yoyote ambaye ananiweza kimuziki asogee hapa. Hajasema kama kuna wasanii, amesema kenge. Sasa kama wewe msanii unajiona wewe ni kenge, ungesogea pale jukwaani, lakini hakuna mtu yeyote ambaye alisogea. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna kenge wala hakuna chochote ambacho msanii Diamond amekimaanisha kikawa hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameikubali hiyo kauli na hakuna mtu ambaye ameifanyia kazi. Hivyo watu hawatakiwi kabisa kukuza vitu, kwa sababu Harmonize anakuambia kitu ambacho anakijua msanii Diamond Platnumz ndio msanii wa kwanza ambaye amepeleka mziki wa hapa nchini Tanzania kimataifa. Ukiangalia hapo nyuma mziki wa Tanzania ulikuwa unapondwa sana, ni mziki ambao ulikuwa unadharaulika sana, tulikuwa tunashindanishwa na Wanigeria mara nyingi sana. Mziki wa Nigeria ulikuwa mziki mkubwa sana, ukiangalia walikuwa wanachukua tuzo kubwa, hizi tuzo za Grammy wa Nigeria wanachukua tuzo kubwa tu, wa Nigeria wanachukua. Sasa mara nyingi sana tukawa Tanzania tunadharaulika, lakini kwa sasa hivi unaweza kuona wasanii wa Tanzania wana ujasiri hata kuwania tuzo kubwa kama hizo tuzo za Grammy, hata kama tunakosa vigezo, lakini Diamond Platnumz ndiyo msanii pekee ambaye ametusababisha sisi tuweze hata kujulikana kimataifa na kuonekana kimataifa zaidi. Wasanii wanatakiwa kuelewa kitu ambacho Diamond amekizungumza pale, ni kwamba anaendelea kuwapa chachu ya maendeleo, anaendelea kuwapa chachu ya wao kuendelea kupambana zaidi kufika pale ambapo Diamond Platnumz amefika. Wasanii hawatakiwi kuchukia kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Amedai kwamba hakuna lolote baya ambalo Diamond Platnumz amelizungumza. Wasanii hawatakiwi kuchukia, wao wanatakiwa kurudi nyuma hatua moja alafu kwenda mbele hatua tano zaidi, ili mradi tu uweze kufikia yale mafanikio ambayo msanii Diamond Platnumz yeye ameyafikia. Mpaka inafikia hatua anajitamba mbele ya umati wa watu kwamba hakuna mtu anayenifikia kimziki. Anajiamini na kile kitu ambacho yeye anakizungumza. Na msanii Harmonize anakuambia hata yeye anaweza akaamua tu akasimama katika stage, akasimama Katika jukwaa na kuanza kuzungumza kwamba hakuna mtu ambaye ananiweza kimziki, kwa sababu tu kila mtu ana haki ya kuzungumza. Hakuna mtu ambaye atamzuia mtu kuzungumza chochote, labda katika stage kama hivyo anazungumza na mashabiki zake, kwa sababu tunafahamu mziki wa hapa Tanzania ni wa mashindano sana. Mwenzako akifanya kitu kizuri na unatamani kufanya kizuri zaidi. Hivyo msanii Diamond hawezi eti kwamba kusema hakuna msanii ambaye anamzidi kimziki Zuchu au hakuna msanii ambaye anamzidi kimziki msanii mwingine yeyote. Lazima yeye atajisifia, lazima atajiweka juu. Sasa kitu gani ambacho kinakusababisha wewe kama msanii ukasirike? Kwani umetajwa jina? Kuna mtu amemtaja jina pale. Harmonize amezungumza ukweli kwamba Diamond hajamtaja jina, hajataja kwamba msanii Harmonize ni kenge wala hajataja msanii fulani ni kenge. Yeye kama Diamond Platnumz alizungumza ukweli ambao anaujua yeye binafsi na sisi tumeupokea, na mambo mengine yanaendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.